Wananchi, wananchi kidogo Alikamwe, Influencer Godi na wenzako kidogo wajue kwamba nyundo limefika, mnyundo
Sawa. Bwana.
Kesho tunakuja nazo hizo Mbagala mwenyewe.
umefika.
Kesho Mbagala tuje na nyundo.
Manyundo tu. Sasa kichwa wapiga kichwa na fimbo.
Maisha.
Ni mwendo wa manyundo tu hapa.
Hapa nikisema twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu, au sio? Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani.
Tukapige kichwani tu.
Zipo siku nyingi za muhimu, sherehe na birthday, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day. Ni siku yetu adhimu, twendeni tukaenjoy. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani.
Tukapige kichwani tu.
Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani.
Tukapige kichwani tu.
Yanga tumeshusha vyuma vyote vinajua boli, Konte Asinki Kouma Edmundi na Boeli. Afrika itasimama kulipisha jambo hili.
Ndio.
Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige, twenzetu ni kwa Mkapa tukapige.
Tukapige kichwani tu. Tukapige kichwani tu.
Celestini kuwa fullback Shabalala, Mohamed Doumbia winga ofenchi koa. Wenzetu ni kwa Mkapa tukapige.
Tukapige kichwani tu.
Sijasikia miruzi Yanga kwa kocha Romain Folz lazima wataumia. Kashaianda dozi minono kajisunjia. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige, twenzetu ni kwa Mkapa.
Tukapige kichwani tu. Tukapige kichwani tu.
Weka tiketi yako na itunze mfukoni, na usije peke yako wasituwe na majirani. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige.
Tukapige kichwani tu.
Asante mwenyekiti.
Asante. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mkitembea sasa hivi ukipishana na mwana Yanga ameshika nyundo yake, usijiulize mara mbili, jua tupo kazini. Operation gonga vichwa inaanza sasa. Operation gonga vichwa inakwenda kuanza. Si wanajizima data, hawaelewi. Yaani hawakomi, si sugu. Wao si sugu. Operation gonga vichwani inakwenda kuanza sasa. Kisugu sino sugu, sino wao. Au sina sugu. Na ana upara yule. Yeye mnaojigoji yule, mwambieni mdogo wako Ali kama amesema anataka dini na hicho kichwa hicho. Nigonge kile kichwa kile. Maana kakaangu yule sugu yule. Kitu kimshona haelewi. Sasa mwaka huu tunamalizana. Ni hivi ti. Turubai au Dodoma hizi. Karibuni kwa maswali. Wewe kwanza nimekupa ofa, nimwambia nani mwanzo hapa. Wewe una ofa. Utakwenda kwa Wile the Tailor akushonee suti mpya. Kesho ukija kwenye uzinduzi umependeza mdogo wangu. Sawa bwana? Na utanyoa Alwatan Barber Shop. Hiyo ni zawadi ya kuwa mtu wa kwanza kuuliza swali kwenye press conference hii kubwa. Anaitwa nani? Jabi. Utapata suti mpya, nenda kwa Wile the Tailor Sinza pale, nenda kanyoe kwa Alwatan Barber Shop, uje cha nini za KM kesho umewaka.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante mwenyekiti. Mimi ni swali langu liko, umezungumzia AI machine.
AI kwanza hujaendelea. Jamani, tuwe na tabia ya kunywa maji. Ukinywa maji mara nyingi, GSM water yanakupa yanalisha nini? Mate. Mlimi unakuwa laini huko. Kwa sababu ukimtazama Mohamed Doumbia kwa dakika 90 unaweza kusonya uwanjani mpaka mate kakauka. Kidogo Huyo ni Mohamed Doumbia, AI, artificial intelligence kaka.
Kwa hiyo wana Yanga maji muhimu. Mkija kumuona Dumbia, yaani majukwani kule, unajua kuna ile pasi watu wote mnajua hii pasi anapewa Israel Patrick Mwenda. Sasa Dumbia hizo pasi apigagi hizo. Pasi ambayo mmeona wote sio za Mohamed Dumbia. Yeye huwa anafanya kama anapiga afu Shabalala.
Tuliona ya katikati ambayo ina siku 10 ikicheza pale Rwanda na ikapata ushindi.
Yes.
Kwa kuwazungumzia hawa wachezaji na na hizi siku ambazo wamezipata pale, chemistry yao hiyo unaiona inaendana na kupiga kichwani?
Sasa shehe, tungekuja na hiyo kama hatujaona timu. Hivi unafikiri kipindi kile nimesema Yanga ni gusa chini twende kwao, hamkuiona. Hamkuiona Yanga kwa gusa zinyi, naona hapa kinaandaliwa nini? Hasa mwaka huu unaona tu roho mbaya imetawala pale Avic shehe. Naona mauaji tu. Yaani sioni kama kuna watu pale wamejiandaa kuja kucheka na watu. Sioni mimi. Kuanzia kocha nikimuona ni watu wamejiandaa kuja kufanya mabalaa. Ndio tukatoa hii. Yaani hii Yanga kuwa na jeuri na nyundo letu kulitangaza. Hiyo jeuri ni timu kaka. Lasini Koma juzi kampa kazi mzee Mpogolo, alipiga shuti alipiga shuti likapita kwenye nyavu likatoka nje, ameenda kuokota mpira kilomita kama 10. Lasini Koma pale Avic mbali. Mnabisha mlikuwepo? Lasini Koma hatari ndugu yangu. Hiyo vitu ni hatari. Sasa wewe timu kama hiyo unaishuhudia, unamuona Musa Bala Conte. Yaani anakaba ile eneo katikati ya uwanja ile. Sio mtu. Mwalimu juzi alikuwa anafanya mazoezi katikati ya uwanja pale. Anatuma viungo wengine kukatisha pale na vitenesi. Bwana anaona kitenesi na mtu anazuia vyote. Musa Bala Conte. Kwa nini tusiwe na nyundo? Tunaokuta unaitwa Frank Assinki. Hapo tulikuwa hawajarudi bado Baka na Jobu. Tukamwona Assinki na Mwamnyeto mechi na Tabora. Waulizeni. Kwani namba zao hamna? Hao walikuwepo wa Tabora. Waulizeni mliona nini? Mauaji. Hiyo timu ndio imetupa kiburi cha kuamini kwamba Yanga msimu huu unaokuja, Yanga haitagonga maeneo mengine. Yanga haitapiga sehemu nyingine za mwili zaidi ya kichwa tu, ndugu yangu. Ni kichwa tu. Sasa ile Yanga mlioiona Rwanda ni siku 10. Tena 10 zenyewe za mazoezi ndio tumeanza. Sasa hivi tunakaribia wiki sio tatu ngapi? Yaani tushajipata. Ndio maana dozi ilikuwa inakwenda, sasa hivi imeanza kukolea sasa. Inapanda. Tushajipata. Chemistry, biology, physics, mathematics zote zimeshakusanywa kwenye mkoba wa Romain Folz. Vitu vinatoka sasa hivi. Ndio maana ukimuona Dumbia, ukimuona Kouma, ukimuona Bala Conte, ukimuona Offen Chikola. Hivi mmefuatilia hapa katikati hapa Offen Chikola, mmefuatilia eh? Watanzania wanalia. Offen Chikola muona timu ya taifa wanalia Watanzania. Wana machozi. Tukawaambia heshimuni maamuzi ya mwalimu. Offen Chikola bado anatengenezwa. Sasa hivi amekwenda Edmund John, Offen Chikola atakwenda. National team material hizo shekhe. National team material. Katikati mmesikia hapa sakata la Chadi wale. Simesikia Chadi wamekwenda kuleta barua wanamtaka Celestine kuwa na Lasini Koma. Yaani wanatumia huyu mama yake sikazaliwa hadi kule. Tumshawishini quality hizo.